Yes.
Ukitazama mchezo ni kama umekuelemea na umekuzidia.
Kuelemea njo kusema nini? Kuzidia? No, mchezo au kutuzidia. Ukiangalia nani namna tunacheza na gisi Simba anacheza hakuna tofauti kubwa. Okay? Mais individualité, unajua individualité? Individualité ni kwa moja moja.
Kwa mmoja mmoja.
Huyu nani anapika cross ya mwisho. Ukafanya comparison na ule wetu mwenyewe alipika cross karibu 10 kule. Huyu anapika 5, yote 5 inafika. Wangu anapika 5, moja inafika.
Kwa nini sasa ukazidiwa na wakakufunga goli zote hizo?
Si ndio vile nakwambia, wakatufunga goli 6, ukiangalia kuna magoli karibu 3 au 4 ya kosa ya goalkeeper peke yake. Peke yake. Hata mie mwenyewe siko goalkeeper, hii cross ya kwanza ile free kick au niingize. Ile ni uwezo wa mtu mmoja moja. Unasikia? Uwezo wa mtu mmoja moja walituzidia. Unasikia? Yes, na njoo mechi inaamua kwa uwezo.
Kwa maana walizidiwa quality.
Yes, ya quality. Quality ya wachezaji. Ukiangalia ndani ya box tunafika karibu mara 13 na hesabia. Mara 13 tunafika ndani ya box kwa kuweza na tunapata nafasi ya kuingiza goli, tuliingiza. Na wao wanafika kama mara 7, mara 8 wanaingiza 6. Unasikia? Haikuwa sema walituzidia sababu magoli ni nyingi. Walituzidia quality individuelle ya mtu moja moja, na ndio inafanya difference.
Coach, timu yako sasa imepoteza matumaini ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania Bara.
Ndiyo.
Moja, utasalia na timu yako katika kushuka kwake, lakini pili, tulitegemea kuona leo mngeonyesha mchezo ambao ni wa kujiokoa, lakini kama imekuwa nyepesi kwenu,
Bo, swali yako ya kwanza ni kusema kama
utabaki.
timu inashuka. Okay? Kuangalia swali yako siwezi kukwambia hapa leo. Mechi inatoka kumalizika kukwambia nitabaki au sitabaki. Unasikia? Mechi inamalizika, kuna muda wa mimi kwenda hotelini, muda wa mimi kusumulia na viongozi siku inakuja. Kuna mechi nyingine moja inabakia, okay? Na ile mechi ya Azam itachezeka na pale sasa tutakuwa kitu ya kuangalia kitu gani naweza nikafanya.
Profile yako ni kubwa sana, watu wakitegemea kukuona.
No, sikiliza, profa yangu ni kubwa sana. Okay? Gisi unasema. Me ila unajua kuna saa moya si wanani wa coach unakamata risk. Unasikia? Wakati mimi nalikia kui timu ya Polisi Tanzania mwezi wa 12 dirisha ndogo, Polisi Tanzania ilikuwa na pointi ngapi? 8. Unasikia? Leo wanakuwa na pointi 25. Ukiangalia muda mimi nalifanya pointi napata na muda yenyewe ilikuwa ya kwanza ni tofauti. Okay? Na kwa hiyo kitu ilitukosea kubwa ni nini? Ni timu. Wakati mimi nafika na kia kwanza ni kuangalia uwezo wa wachezaji, sio uwezo wa technique wa uwezo wao wa kujua mpira. No. Uwezo kwanza wa fitness, kuangalia kama timu iko vizuri. Okay? Na wakati tunafanya ile test, 95% ya wachezaji hawakuwa na uwezo wa kucheza dakika 40. Unasikia? Iko sawa vile tulianza kipya. Tulianza vitu yote mpya kwa kutengeneza wale wachezaji kusudi wapande polepole. Unasikia? Na muda tulianza kutengeneza wale wachezaji, na mechi iko inachezeka, ila haikutosha. Haikutosha. Na kingine, unajua mpira sio tu kukimbia. Mpira vile vile ni kitu kinaomba intelligence, intelligence tactique, intelligence technique. Unasikia? Na kwa hiyo ukiangalia kuhusu swali dada hapa alisema ya kwanza, na hii intelligence tactique ndio yenye ilikuwa shida kubwa kwa timu yangu mwaka huyu. Siwezi wahadisia kila kitu ila kweli mimi mwenyewe naona kuna vitu yenye unarudishia mazoezini, unarudishia mara mara na mara, mara na mara. Kwa wachezaji wenyewe wanacheza ligi kuu ni shida, hawezi kurudishia kila kitu mazoezini kuanzia 0 0 0. Na ile tulikuwa na wachezaji wengine wenyewe walikuwa na ile.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.